Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote ameweza kujibu mapigo kwa kuondoka na tuzo tatu katika usiku wa ugawaji wa tuzo za Magic Vibes Award. Sasa naye Diamond Platnumz ameweza kuondoka na tuzo tatu. Tuseme ameweza kumjibu star wa muziki Harmonize TZ ambaye yeye aliweza kuondoka na tuzo tatu huko nchini Marekani za African Entertainment Award USA ambazo aliweza kuzichukua tatu huko nchini Marekani. Sasa na yeye star wa muziki Diamond Platnumz usiku wa Novemba 19 ambapo ndo tuzo hizo zilikuwa zikiweza kugaiwa pale Mlimani City, Diamond Platnumz yeye aliweza kuondoka na tuzo tatu, na tuzo hizo ameweza kuzishare katika ukurasa wake wa Insta story, ambapo katika Insta story yake ameweza kuweka video ambayo imeweza kuonyesha tuzo zake zote ambazo ameweza kuzishinda, na licha ya hivyo kwamba ameweza kuorodhesha na kudai kwamba tuzo ambayo ameweza kushinda ya kwanza ni Best East African Live Act, manake msanii ambaye anayefanya vema kwenye mziki wa live banding zile. Na nyingine ambayo ameweza kuiweka hapa ni inaweza kusomeka kama King of the East African 2023. Sasa wameweza kumpa wadhifa kwamba yeye ndo king, yeye ndo mkubwa kwenye mziki wa East Africa. Na kuna nyingine hapa ipo kama Vibes Entrepreneurship, manake mambo ya biashara ambazo anaweza kuzisimamia na ambazo anaweza kuziendesha kama Wasafi Media na business nyingine ambazo wanazo. Sasa Diamond Platnumz ameweza kujibu mapigo, maana yake ameweza kuondoka na yeye na tuzo tatu. Licha ya hivyo, ukiingia katika page hii ya Magic Vibe, ukiangalia kwa list ambayo wasanii ambao waliweza kushinda tuzo hizo, wapo wasanii wachache sana. Kuna msanii kama Darasa ambaye ameweza kushinda kama Best Male Hip Hop Artist, manake Artist of the Year, na pia kuna msanii mwingine ambaye ameweza kumpost hapa ni Abigail Chams ambaye yeye ameweza kushinda Vibes Young Star Awards. So kuna msanii pia kama na yeye Alikiba, na yeye yumo hapa ndani hapa akiwa ameshinda kama Best Male R&B Pop Artist. Ehe. So huu ni muziki wa Bongo Flava, ni flavor ya ile ya Bongo Flava. So naye pia msanii wa muziki Alikiba naye ameweza kushinda. So Diamond Platnumz ameamua kuwafunga midomo na kuwadhihirishia watu kwamba naye ana uwezo wa kuondoka na tuzo tatu, so kwamba mtu mmoja anaweza kufanya. So tuseme kama Dongo ameweza kulifanya na kuamua kushare video clip kama hiyo, ni kuonyesha ukubwa na kuonyesha the ways zinavyoweza kuonekana katika shelf lake la tuzo ambazo ameweza kuzishinda msimu wote au katika kipindi chote cha career yake ya muziki. Dondosha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Sisi tuna sign out tukisema bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.